JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe. Leo tunakuletea ubuyu wa kisasa kabisa. Ukimwona Sister Bella ama Belle Ange jua unapata ubuyu wenye uhakika kweli kweli. Basi nikusihi tu mtazamaji wangu usisahau kusubscribe, like, comment na ushare kwa wenzio ili wenzio nao wapate kusikia ubuyu wa leo, kwani ubuyu wa leo ni matata, ni noma sana. Leo nakuletea kakaangu hapa mtanashati. Kwa majina atajitambulisha mwenyewe, mtaenda kufahamu kuhusiana na kazi yake ya muziki, alianza lini na mpaka kwa sasa anafikia wapi. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Poa.
Yes.
Maisha yanaenda.
Yanaenda.
Unaitwa nani?
Final.
Mbona uko kimya sana kama vile au changamki changamki, shida nini?
Uhalisia wangu.
Ah, ndio kusema unakuwaga vile.
Ndio.
Ah, una miaka mingapi?
Na miaka 20.
20. Sasa una familia?
Na familia tuseme kwa upande wa mama, ila kwangu hapana.
Yaani haujawahi kuoa hata kuzaa?
Bado.
Tulikuwa tunakuona unafanya vizuri sana kwenye muziki. Ulianza muziki wako ukiwa na miaka mingapi?
Nimeanza muziki nikiwa na miaka 12. Ya 12.
Na sasa hivi ushafanya, uko na albumu ngapi ama uko na muziki ngapi?
Kuhusiana na kazi ambayo nisafanya ni kazi nyingi sana. Kwa sababu sijui tu kama ni kazi hii, hapana. Ni nyingi tuseme kwa ufupi.
Ya, tulikuwa unaifanya, ulikuwa unafanya kazi na Follow Bugatti. Sasa mlijuana lini wewe na Follow Bugatti hadi mkafikia kufanya kazi naye?
Tuseme kwanza kufahamiana na Follow Bugatti. Kwanza tumeanza kufahamiana na Follow Bugatti shuleni. Ya, tumeanza kufahamiana naye shuleni. Ndio. Na kuhusiana na kazi, mimi kwa upande wangu nilikutana na Follow studio. Ya, nikuta studio. Ndio tulianza kufahamiana zaidi.
Ndio mlianza kufahamiana. Na ndio sasa mlikutana studio na hapo mkapata naanza kufanya kazi.
Amna sio hivyo. Bali tukisema kwanza kwenye upande wa shule, tulikuwa tunasoma darasa moja.
Yeah.
Ya. Ila kwa upande wa muziki kila mtu alikuwa waza kivyake kivyake, anajitafuta kivyake. Mambo yake akaenda huko, sijui kila mtu akajipambania kivyake. Ila nakumbuka siku moja kama mwaka jana ile ya alikutaka studio kule kwa Alex Sound, akanicheki akaniambia, dogo vipi harakati fish? Akaniambia tu kwamba vipi dogo, kwa sasa unatumika kazi? Nikamwambia ndio, niko nafanya kazi. Ila nilikuwa naomba kama kutakuwa uwezekano nataka nifanye kazi na wewe, ina maana uwe msanii wangu. Ya, hivyo.
Ndio mkaanza kufanya naye kazi.
Ndio.
Sasa mlifanya naye kazi kama mlitia muziki ngapi vile?
Tuseme kwa Follow nimefanya kazi nyingi. Ya, na zingine ambazo ameimba yeye kuna waandishi wangu tuseme, na zingine kazi ambazo nimefanya naye, zingine hazijapandishwa bado zipo tu. Na zikupata kupandishwa.
Kwa nini?
Akufuatana na changamoto ambayo tulikutana nayo ndio ikatubidi iwe hivyo kwanza.
Sasa mlikuwa naye sambamba sana na mkafanya naye kazi, lakini kwa sasa hatuoni tena pamoja, shida nini?
Tuseme kwanza kwa upande wa sanaa ama tuseme kwa upande wa muziki, muziki una mambo mengi sana. Na unaomba moyo sana tuseme kwa upande mwingine. Ya. Niseme kwanza kuhusiana na mvutano mimi na Follow ni story ndefu. Ni story ndefu kabisa.
Story ndefu. Yaani hawezi kutuhadisia story mpaka mkafikia mkaachana kabisa.
Story ndefu. Kwanza kitu ambacho napenda kuongea kufuatana na wasanii wetu, kwanza si wasanii tuna ubinafsi sana tu. Maana msanii akijikuta tu ameshakuwa level fulani anajikuta hivi, cha kwanza anajijengea kwanza kitu kiburi. Ya. Unaona? Kwa sometimes inakuwa hiyo kiburi ndio inamuendesha sote na yeye. Ndio hivyo.
Sio tena, yani unataka kusema kama mliachana na Follow kufuatana na kiburi ama kujipandisha, sijui.
Tu achana na kufuatana na mikakati ya kazi. Ya. Na isitoshe tuseme kwa upande wa management ndio tuanza mvutano. Ya. Kitu ambacho sasa tunaongea ni kwamba kwa wasanii hapa nyumbani ama tuseme kwa msanii mkubwa tu yote ule, msanii kwanza akijiona tu kwamba mimi nimeshakuwa ama kumtoa msanii mwingine, kwa kwanza kuna mawili. Maana kwanza anajijengea kile kitu cha pengine nikimtoa msanii labda atapata mafanikio kunishinda, kwa sababu kila mtu ana bahati yake na kila mtu ana nyota yake. Pengine nikitoa msanii labda aweza kaenda ama kaenda, vitu kama na hivyo. Kwa vyote vinachangia huko ndani.
Sasa wewe ni mtu ambaye ulifanya kazi na Follow. Najua hujawahi kufanya kazi na Nyago, lakini utaweza kuniambia tofauti ya Follow na Nyago?
Tofauti na Follow na Nyago, wote wanafanya vizuri.
Ya, ila kila mtu ana tofauti wake wa kazi tuseme.
Sasa ni wewe, ni nyimbo ngapi ambazo umeshafanya kwa sasa?
Mimi nimekwambia toka awali nina nyimbo nyingi.
Tangu mwachane na Follow ni nyimbo gani ambayo umeshafanya? Nyimbo ngapi?
Nyimbo ngapi? Kama 5. Ndio.
Sasa ulipata wakati mliachana na Follow na wewe ukapata management wako mpaka akakuendelesha vile.
Na kwanza pale kwa phone nitoka na management. Yeah. Ndio nikaenda fanya naye kazi kwa ambao nilienda.
Sasa kwa sasa hivi nyimbo yako ambayo yenye iko kwenye tukiingia YouTube ambayo galiki mpya kabisa ni nyimbo gani, inaitwa nyimbo gani?
Tuseme soon ndo nataka ni upload kazi yangu inaitwa Babo. Itakuwa official kwenye account yangu ya Final Official. Yeah.
Bila Suni, yani tuseme ya nyuma ya Suni.
Yaani na soon tuseme bado sijapandisha kazi yote ile, ila kazi kwenye nani, kwenye channel ya New Spirit ndio nilikuwa napandisha kazi za awali za kipindi kile. Yeah.
Sasa hiyo Suni tuweza kutumbia kidogo tuisikie.
Ndio. I'm the one in my final care. Thank you God. Thank you God. And every time I struggle, keep me quiet there. Thank you God. Thank you God. Obala bose baloki bale monganga, na bala bato bale mondonda, ongela chose ngela chabanganga, shikena eba mongwela.
Oh, hongera sana, unajua sana, unatisha kabisa. Sasa nyimbo yako unaona unachanga Kiingereza, unachanga sijui Kibembe, ulitaka kumaanisha nini?
Zote ni ambazo zinafanya. Yeah.
Sasa pale ulituimbia sijui Kiingereza pale ulitaka kumaanisha nini?
Na tuseme pale kwenye hela nimetaka kumaanisha kwamba mimi ndo wa kwanza kwenye familia yangu, na namshukuru Mungu ni wa kwanza kwa sababu ana sababu zake.
Kwa sasa una mpango gani kufuatana na kuimba kwako na kufuatana na usanii wako, una mpango gani?
Kuhusiana na usanii wangu, tuseme kwa upande wangu nina mipangilio mingi sana mikubwa tuseme, ya na kuna mambo ambayo nayapanga. Ya maana nikikujigundua sio kufanya tu kazi ya unakurupuka kama tuseme leo nitapost kazi ama leo nitafanya hivi, no. Nataka kujipanga afu kitu kinaenda stage by stage hivyo.
Sasa wakati bado hujaanza kuimba, kazi gani ambayo ulikuwa unaifanya?
Kipindi sijaanza kuimba tuseme kazi ambayo nilikuwa nafanya tuseme ni yani kuzaliwa kwangu tu nianza tu mambo ya muziki.
Yaani hujawahi kufanya kazi yoyote hiyo tofauti na muziki?
Ndio. Sijawahi.
Sasa ikitokea Follow anakuja na kuambia kaka, sijui finali nataka tena turudie kufanya na wewe kazi ya muziki, yote za utaweza kama toa uamuzi gani?
Mimi kwa upande wangu akisema tu kwamba si eti urudi tufanye kazi, mimi nitasema hapana, kufuatana nini? Kazi inaendana na mikakati ya kufuatana huku na uongozi ambao nimepanga mkataba. Kwa sababu siwezi kuvunja mkataba tu kwamba sijui ile tu amesema tu kwamba tu tukafanye kazi, no. Mkataba wangu hujaongea hivyo. Yeah.
Sasa katika nyimbo zako zote ambazo umeshawahi kuziimba, umeshawahi kazi yako yote ambayo umeshawahi kufanya na hizo nyimbo zako, ni nyimbo gani ambayo unapendelea zaidi?
Zote nazipenda.
Ndio, yote unazipenda, lakini piko ambayo ile nyimbo kabisa sema hii naipenda sana, ilifanya vizuri sana mpaka watu wakaipenda, ni nyimbo gani?
Maindombe.
Maindombe. Naweza kusikia kidogo?
Aitoka mungwe, haubeka mungwe, makambo totende, shosinga kamungwe, nabonya taina bonga ine. Shina mona waikana nobe. Wote wengine wasula, na mishinga waete, owe ubinaula, bila msoka wa mbete.
Vizuri sana. Sasa wewe una management mpya ambayo inakusupport mpaka kwa sasa, mpaka gesi ulivyo kwa sasa. Sasa wewe management yako ashawahi kukutosha tofauti na paka mbili?
Ndio.
Mara ngapi?
Ilikuwa mwaka jana, nitoa hapa hadi Burundi.
Ulienda kufanya shooting ya nyimbo gani?
Burundi wewe nimefanya kazi na kuna collaboration ambayo nimefanya lakini hazijaupload, sijaziposti hivyo.
Yaani tofauti na Burundi hakuna nyingine nafasi ambayo umeshatoka kwenda kufanya.
Amna, kuna sehemu zingine ambazo nilienda tu kivyangu tofauti na muziki tuseme.
Sasa hivi unapangilia kwa lini ama ndio bado haijakaa kichwani?
Masuala ya kuoa bado muziki kwanza. Yeah, muziki kwanza.
Okay, neno moja kwa mashabiki wako ambao wanakutazama kwa sasa.
Naomba tuwafuatilie TV ya JSP, watakuwa wamefanya unyama, na pia wafuatilie account yangu inaitwa Final Official, watanipata soon, kuna kazi.
Sasa unaweza kuambia follow neno ama?
Tuseme kwanza kuhusiana na follow, kitu ambacho napenda kuongea, Waache ubinafsi tuseme. Na chengine kusaini wasanii yani bila mpango inakuwa inampoteza hata yeye mwenyewe. Unaona, so sijui leo unaleta wasanii au leo unaleta hii, inakuwa inaharibisha watu hawakuelewi. Kwa hiyo sometimes mtu anakuwa na msimamo tuseme kwa upande mwingine.
Okay.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.